Pokea kwa masikitiko makubwa sana sana kifo cha mtoto wetu ambaye inasemekana kwamba ameuawa na wenzie pale shule ya sekondari Kash, kwa sababu ambazo kimsingi hazikuwa na maana ya kufikia kwenye tukio ambalo limefikia. Kwa hiyo nikiwa kama mzazi pia, ukiacha mbali kwamba mimi ndiye mtendaji mkuu wa shughuli za serikali kwenye mkoa, lakini nikiwa kama mzazi najaribu kuvaa viatu vya wazazi wenzangu, nawatakia pole, lakini pia nawaombea kwenye kipindi hiki Mungu awape subira, kwa sababu kwa kweli hali ni ngumu sana kwa muda huu. Lakini pia nikiwa kama mkuu wa mkoa tunaendelea kutoa maelekezo, na nimeendelea kutoa maelekezo mara nyingi, na ninatoa maelekezo tena sasa hivi kwa katibu tawala na timu yake asimamie vizuri. Kwa kweli tunahitaji uangalizi wa kutosha. Wazazi wanapopeleka watoto wao kwenye shule za boarding wanategemea kwamba wazazi na watumishi ambao wako pale shule kuwa walezi wa karibu, walezi namba moja, lakini walinzi wa watoto hao. Sasa kama inafika sehemu watoto wanaweza wakawa na uhuru wa kuamua kumwadhibu mwenzao na wakiwa kwenye himaya ya shule, manake ni kwamba panatakiwa kufanyiwa kazi ya ziada. Kwa hiyo ukiacha watoto ambao sheria itaenda kuona namna gani ya kufanya, lakini pia nikiwa kama mkuu wa mkoa namwelekeza katibu tawala pia kuchukua hatua haswa sheria za kinidhamu dhidi ya walimu wote watakaobainika kwamba walikuwa ni sehemu ya uzembe huo, lakini hata na waangalizi, kwa sababu kwenye shule hizi kuna waangalizi. Kuna waangalizi wa watoto wa kiume, mapatroni, kuna waangalizi wa watoto wa kike. Alikuwa wapi wakati watoto wanabebana, au alikuwa wapi wakati watoto wanafanya zogo, au aliona kitu cha kawaida? Kwa hiyo inawezekana zikichukuliwa hatua za kutosha za kinidhamu italeta funzo kwa wengine. Lakini watoto hawa wamepata changamoto kwa kudaiana simu. Lakini kimsingi ningependa niseme kwamba haikuwa simu ya matumizi ya kawaida, ni kishikwambi. Wale ni kidato cha 4 ambao wanaruhusiwa katika mazingira kadhaa kutumia vishikwambi kwa ajili ya masomo. Ni kishikwambi. Sasa hata kama ni kishikwambi bado ni simu, lakini pia haiwezi kuzuia kufanya ukaguzi wa mara kwa mara, walimu kuweza kuona kwamba kilichopo shule ama kilichopo mabwenini kwenye mazingira ya watoto ndicho kilichoruhusiwa, na je, ipo kwa ajili ya matumizi hayo tu, kwamba vishikwambi hivyo pia, kwa sababu nakumbuka niliwahi kuelekeza kwamba vishikwambi hivyo pia vitengenezewe programu rafiki kwa ajili ya masomo tu ya watoto. Kwa hiyo kwenye hilo pia, wakati katibu tawala na timu yake wanafanya uchunguzi, ifanyiwe uchunguzi hiyo sio tu kwenye shule ya Kash, lakini kwenye shule zingine zote ndani ya mkoa wa Manyara, kujiridhisha kwamba vishikwambi hivyo watoto wa kidato cha 4 na kidato cha 6 ambao wanavitumia kwa ajili ya masomo yao. Na hii ni kutokana pia na mabadiliko ya masuala mazima ya masomo, teknolojia na vitu vingine. Watoto wanahitaji kusoma kisasa kidogo. Sasa tunapowapa pia watoto vifaa hivi, ni lazima tuwafundishe na kuwaelekeza umuhimu pia wa kuvitunza vifaa vyao, lakini pia kuvitumia katika matumizi sahihi yaliyotakiwa. Na mwisho kabisa, natoa onyo kwa waganga wa jadi, haswa wapigaji wa ramli hatarishi. Hapa tumeshuhudia kishikwambi tu, ramli ya kishikwambi tu imepoteza uhai wa mtoto. Lakini tupo kwenye kipindi kigumu hiki cha uchaguzi ambacho sasa inasemekanaga asilimia kubwa watu wanakimbilia huko kwa waganga wa kienyeji. Kwa kweli hatutowavumilia na tutapitisha msako wa kutosha bila ya kujali, kuhakikisha kwamba waganga hao ambao wanafanya ramli chonganishi wanachukuliwa hatua za kisheria. Tunakubaliana na mila na desturi za kila sehemu, tunakubaliana na wazee wa jadi, tunakubaliana na maombi mbalimbali ambayo yamekuwa yakifanywa na wazee wa kimila katika maeneo tofauti ambayo ni rafiki kwa mazingira. Lakini hatukubaliani na waganga waongo, wazandiki, wachonganishi na wauaji. Hawana tofauti na muuaji mwingine. Kwa na wenyewe nao pia watatafutwa na hatua za kisheria zitafanya kazi juu yao, pamoja na huyu aliyesababisha tukio hili kubwa, na yeye pia ataungana kwenye kundi la wengine ambao wamefanya swala hili zito, ili sheria iweze kuchukua mkondo na waweze kuadhibiwa kulingana na sheria zetu za nchi zinavyotuelekeza. Kwa taarifa ambazo tumezipata jana ni kwamba mganga alipokuwa anafanyia, ni sehemu alipofanyia shughuli yake hiyo ya uongo uongo hiyo na udukuzi ambao hauna maana, alikuwa ametoweka. Lakini kwa kuwa ni baba wa familia, inasemekana kwamba ana mke na watoto hapo. Huwezi kukimbia mbali na familia na huwezi kukimbia mkono wa sheria katika nchi hii. Naendelea kutoa maelekezo kwa jeshi la polisi limtafute huyo mganga apatikane haraka iwezekanavyo, popote atakapokamatwa arudi hapa. Lakini pia tunaendelea kushirikiana na wananchi katika maeneo yote ya mkoa, lakini hata nje ya mkoa, Watakapomuona mtu yeyote ambaye wana mashaka naye, wajue huyo kakimbia huku kwetu, kaleta balaa, kafanya zogo kubwa na kakimbilia huko. Na nina uhakika kwa kazi kubwa ambayo inafanya jeshi la polisi, tutamkamata ndani ya muda mfupi na tutamtia katika mikono ya sheria.